بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلى آله وصحبه وسلم والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، درسنا في هذه الليلة في سيرة نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم من كتاب نور اليقين في سيرة سيد المرسلين، ونحن اليوم في باب سيرته في قومه قبل البعثة. أخذنا هذا معيشته عليه الصلاة والسلام قبل البعثة هكذا. يقول فضيلة الشيخ محمد عفيفي الباجوري، محمد بن عفيفي الباجوري المعروف بالشيخ الخضري، في نور اليقين من سيرة سيد المرسلين أو في سيرة سيد المرسلين: معيشته عليه الصلاة والسلام قبل البعثة، maisha yake Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla ya bi'tha, yani kabla ya kupewa utume, maisha yake yalivyokuwa kabla ya kupewa utume. Anasema rahimahullah, lam yarith alayhi salatu wassalam min walidihi shay'a, hakurithi Mtume alayhi salatu wassalam kutoka kwa mzazi wake kitu chochote. Bal wulida yatiman aila, bali alizaliwa yatima, alizaliwa hali ya kuwa ni yatima fakiri. Ailan, yatiman ailan, hali ya kuwa ni yatima fakiri. Fasturdia fi Bani Sa'd, akanyonyeshwa katika kabila la Bani Sa'd, kama tulivyosoma hapo nyuma kwamba amenyonyeshwa na Halima As-Saadiyya. Walamma balagha mablaghan yumkinuhu an ya'mal amala, na wakati alipofikia hatua ambayo kunamwezekania yeye kufanya amal, kufanya kazi, kana yar'a al-ghanam, alikuwa anachunga wanyama, mbuzi na kondoo. Kana yar'a al-ghanam, alikuwa anachunga wanyama, maa ikhwatihi min ar-radha'i fi al-badiya, pamoja na ndugu zake katika kunyonya huko kijijini, huko kwa kina Halima Saadia na wale ndugu zake ambao walikuwa wakinyonya nao pamoja kwa yule mama. Wakadhalika lamma rajaa ila Makka, na vivyo hivyo wakati aliporejea Makka, kana yar'aha li ahliha ala qararita, alikuwa anawachunga hao wanyama kwa ajili ya jamaa zake kwa virati au kwa pesa. Qararit manake ni pesa, virati au qirat, lakini imekuja kwa jamu. Kama dhakara dhalika al-Bukhari fi sahihihi, kama alivyolitaja hilo al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake. Hadithi imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma ba'atha Allahu nabiyan illa ra'a al-ghanam, hakumtuma Allah tabarak wa taala mtume yoyote Ila alichunga wanyama. Faqala ashabuhu radhiyallahu anhum wa anta, wakauliza masahaba zake radhiyallahu anhum, na wewe pia? Faqala na'am, kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makkah, nilikuwa nikiwachunga hao wanyama kwa vijipesa vya watu wa Makka. Hadithi akhrajahu al-Bukhari. Wa wujudu al-anbiya'i fi hali at-tajarrudi 'an ad-dunya, na kupatikana manabii katika hali ya kujiepusha na dunia, ikawa manabii wako mbali na mambo ya dunia. Wa mashaghiliha, na shughuli zake, amrun la budda minhu, ni jambo ambalo halina budi. Wa wujudu al-anbiya'i fi hali at-tajarrudi 'an ad-dunya wa mashaghiliha amrun la budda minhu, na kupatikana mitume katika hali ya kujitakasa, kujiepusha na dunia na shughuli zake ni jambo halina budi. Liannahum law wujidu aghniya, kwa sababu wao wangekutwa hali ya wangekutwa ni matajiri, la alhatuhum ad-dunya, ingewashughulisha wao dunia, washughilu biha an as-saadati al-abadiyya, na wangeshughulishwa na hiyo dunia kwa kuacha wema wa milele, saada al-abadiyya, wema wa milele. Walidhalika tara jamia ash-shara'i al-ilahiyya muttafiqatan ala istihsani az-zuhdi fiha, na kwa sababu hiyo utaziona sheria zote za ilahia za Allah, sheria za Allah, sheria za mbinguni za Allah tabaraka wa taala ni zenye kuwafikiana juu ya kuona vizuri kufanya zuhudi katika dunia, kwamba jambo la zuhudi laonekana zuri, ala istihsani zuhudi fiha, juu ya kuonekana uzuri zuhudi katika dunia, watabaudi anha, na kukaa mbali nayo. Wa halu al-anbiya'i salifin a'zamu shahid. Kwa hiyo zuhudi ni kitu ambacho kinatakikana na watu kukaa mbali na tamaa za kidunia, lakini haimaanishi ya kwamba zuhudi ni kuitupa dunia moja kwa moja, la, kwa sababu wewe katika mwili wako kuna haki, kiwiliwili chako kina haki, na ahli yako ana haki, watoto wako wana haki, kila mmoja ana haki kwako. Fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu, mpe kila mwenye haki haki yake. Kutowapa watu haki zao kwa jina la zuhdi ni makosa, wapata dhambi. Yatosha kwa mtu kuwa ni dhalim kuwatelekeza wale ambao amebeba dhamana au amepewa dhamana ya kuwaangalia. Haangalii watoto wake, hamwangalii mke wake, si kwa hili wala kwa lile. Nini zuhd? Hakuna zuhudi ya aina hiyo, eh? Mitume walikuwa wakiangalia ahli zao na watu wao kwa kadiri ya hali ambayo ipo wanaoipata, ambayo Allah amewakadiria, lakini ilikuwa wakifanya sema, ilikuwa watu hawafanyi tatallu na tasharruf kwenye dunia, ikawa wanapapara na dunia wakitafuta kwa nguvu zote. La, mawazao yao yote yakawa kwenye dunia. Hapana, dunia ikija fabiha wa ni'ma, isipokuja basi fasabr. Wao walikuwa wakiishi namna hiyo. Kwa hiyo na wewe unatakiwa uishi katika hali ya kujiimarisha, wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau nasibu yako katika dunia. Haya, wa halu al-anbiya as-salifina a'zamu shahidin ala dhalika, na hali ya mitume waliotangulia ni ushahidi mkubwa zaidi juu ya hilo. A'zamu shahidin, ni ushahidi mkubwa zaidi ala dhalika, juu ya hilo. Fakana Isa alayhi salam azhada an-nasi fi dunya, alikuwa Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam ni mwenye zuhudi zaidi kuliko watu wote katika dunia, yani kuipa nyongo dunia. Wakadhalika kana Musa wa Ibrahim, na kama hivyo walikuwa Musa na Ibrahim. Wakanat halatuhum fi sigharihim laysa sa'a, na ilikuwa hali yao katika udogo wao si kunjufu, hawakuwa na ukunjufu katika hali. Bal kulluhum sawaun, bali wote walikuwa sawa. Tilka hikmatun balighatun, Adhharahu Allahu ala anbiyaihi, hiyo ni hikma kubwa. Tilka hikmatun baligha, hiyo ni hikma kubwa. Adhharahu Allahu ala anbiyaihi, ameidhihirisha Allah juu ya mitume wake. Liyakunu namudhajan limuttabi'ihim, ili wawe ni mfano. Liyakunu namudhaja, ili wawe ni mfano. Limuttabi'ihim, kwa wafuasi wao. Filimtinai an takalubi ala dunya, katika kujizuia na kuifidikia dunia. Wawe ni mfano kwa wafuasi wao namna wao walivyoacha kuifidikia dunia. Filimtinai, katika kujizuia, an takalubi ala dunya, kuifidikia dunia. Watahafutu alaiha, na kuiporomokea. Watahafuti alaiha, na kuiporomokea hiyo dunia. Wadhalika sababu albalaya walmihan, na huko kuifudikia dunia ni sababu ya balaa, walmihani, na mitihani, mitihani mingi au karibu mitihani yote yatokana na watu kuifidikia dunia na kuipapia. Watu wana tamaa, yuko tayari kuua, yuko tayari kuroga, yuko tayari kufanya chochote ili apate dunia. Hasadi zimekithiri, watu wakihusudiana kwa sababu ya mambo ya kilimwengu. Wakadhalika riayatul ghanam, na kama hivyo kuchunga wanyama. Fama min nabiyin illa raaha, hakuna mtume yoyote isipokuwa aliwachunga hao wanyama. Kama akhbara an dhalika as-sadiq al-masduq fi hadithin lil-Bukhari, kama alivyolieleza hilo au kama akhbara, kama alivyoeleza an dhalika, kuhusu hilo, as-sadiq al-masduq, mkweli mwenye kusadikiwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi hadithin lil-Bukhari, katika hadithi ya al-Imam al-Bukhari, ma ba'atha Allahu nabiyan illa ra'a al-ghanama, hadithi hiyo. Faqala ashabuhu wa anta, qala na'am kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makkah, hadithi hiyo. Wa hadhihi aidha min baligh al-hikam, na hii vile vile ni katika hikma kubwa. Fa innal insana idha istar'a al-ghanam, kwa sababu mtu atakapowachunga wanyama, mbuzi kama mbuzi na kondoo, wanyama waliokusudiwa ndio al-ghanam. Al-ghanam ni mbuzi na kondoo. Wa hiya adhafu al-bahaim, nao hao mbuzi na kondoo ni wanyama madhaifu zaidi. Sakana qalbahu rafa, huingia hutulizana katika moyo wake upole, upole unaingia katika nafsi, katika moyo. Wa lutf ta'atufa, na lutf yani rafa na lutf kwa maana moja, upole, ta'atufan kwa kufanya huruma. Fa idha intaqala min dhalika ila riayati alkhalq, atakapohama kutoka kwenye hilo kwenda kuwachunga watu au viumbe, watu wanakusudia, kwa sababu hata hao alghanam ni viumbe, kwa kuwachunga watu au kuwaongoza watu. Kana lima hudhiba awwala min alhidati at-tabi'iyya, kunapatikana kwa ambalo ametakaswa. Kana lima hudhiba awwala, hupatikana au kunapatikana kwa ambalo ametakaswa kwa mwanzo, min alhidati at-tabi'iyya wa dhulmi algharizi, katika ukali wa tabia na dhulma, wa dhulmi algharizi, na dhulma ya kitabia. Fayakunu fi a'dali alahwali, anakuwa katika katikati wa hali, yani humpatikania yeye kwa kuchunga hao wanyama utakaso wa kumtakasa na ule ukali wa kitabia. Mtu anakuwa ana tabia fulani hivi ya ukali na ususuavu. Sasa anapofanya muzawala na wanyama na usumbufu wao na namna walivyo, basi anajikuta anazoea zile karaha za watu, anazoea karaha za watu zile ndogo ndogo. Kwa hiyo anaweza kutahammali na anaweza kutulizana, tofauti na mtu ambaye anakuwa anajishughulisha na ufugaji au uchungaji wa ngamia. Na hii kwa sababu wanyama pia wana taathira kwa watu, na haya ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sakinatu fi ashabil ghanam, Utulivu uko katika watu kwa watu wanaochunga wanaofuga mbuzi na kondoo. Lakini alghilza wa shidda fi alfaddadin ashabi alibil, ususuavu na ukali uko kwa watu wa ngamia. Mtu akiwa ameishi katika mazingira ya kukaa na ngamia kwa muda mrefu anakuwa na shida na ususuavu, anakuwa mkali. Basi wanyama pia wanaambukiza tabia za watu. Sikwambii mtu akakaa na watu wa tabia fulani. Kuna watu huambukiza zaidi tabia. Mtu amekulia kwenye mtaa fulani, kwenye mazingira fulani, huweza akabadilika ghafla na utu uzima wake. Ikiwa wanyama waweza kuambukiza tabia za watu kwa watu na watu wakaathirika, basi binadamu ni mimbabi aula. Ndio maana Mtume صلى الله عليه wasallam akasema as-sakinatu fi ashabil ghanam wa al-ghilzatu wash-shidda fi al-faddadin ashabil ibil. Pia nasema al-hidda, ukali, min al-hidda, ukali wa min al-hiddati at-tabi'iyya, katika ukali wa kitabia wa kiasli, wa dhulmi al-gharizi, na dhulma ya kitabia ya kiasli. Fayakunu fi a'dali al-ahwali, kwa anakuwa katika ukatikati wa hali. Walamma shabba alayhi salatu wassalam kana yattajir, na wakati alipokuwa kijana ndio shabba. Walamma shabba alayhi salatu wassalam, na wakati alipokuwa kijana Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yattajiru, alikuwa anafanya biashara. Wa kana sharikahu as-Sa'ib ibn Abi as-Sa'ib, na alikuwa mshirika wake katika biashara ni As-Sa'ib ibn Abi Sa'ib. Wa dhahaba bitijarati li Khadijata radhiyallahu anha ila Sham ala ju'lin ya'khudhu, na alikwenda pamoja na tijara na biashara ya Khadija. Wa dhahaba bitijara, na alikwenda pamoja na biashara li Khadija radhiyallahu anha, ya Khadija radhiyallahu anha ila Sham ala ju'lin ya'khudhuhu, kwa malipo ambayo atayachukua, malipo ambayo alikuwa akiyapata. Walamma sharufat Khadija bizawajihi, na wakati alipokurubia, sharufat kwa maana ya kukurubia, alipokurubia Khadija kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat dhati yasarin, na alikuwa Khadija ni mwenye ukwasi, mwenye utajiri. Amila fi maliha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi katika mali yake Bibi Khadija. Wa kana yakulu min natijati amalihi, na alikuwa anakula katika faida ya kazi yake. Kwa hiyo alipoachana habari za kuchunga mbuzi akawa anafanya biashara sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam za kwenda Sham. Wa haqqaqa Allahu mamtanna alayhi bihi, na akalithibitisha Allah tabaraka wa taala lile ambalo amejinasibisha neema kwake, amejinasibishia neema kwake, akalithibitisha Allah lile ambalo imtanna, amejinasibishia neema alayhi bihi, juu yake kwake. Fi surati Dhuha, katika surati Dhuha, biqaulihi jalla dhikru, wa kauli yake ambaye Allah hali ya kuwa umetukuka utukufu wake, utajo wake. Alam yajidka yatiman faawa, hivi akukukuta wewe ni yatima akakuhifadhi. Wawajadaka ailan wawajadaka dhallan fahada, na akakukuta wewe ni mwenye kupotea akakuongoza. Yani hujui imani, ndio maana dhallan, hujui imani, kama itakavyokuja katika aya nyingine, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Kwa hiyo dhalan, hali ya kuwa ni mwenye kupotea, kwa maana hali ya kuwa ni hujui imani. Wawajadaka ailan faaghna, na akakukuta wewe ni fakiri akakutajirisha. Biliwai walighnai, kwa kukuhifadhi na kukutajirisha. Qabla an-nubuwa walhidayati bin-nubuwa, kabla ya utume na kabla ya kuongozwa kwenye utume.
Ahadahu lilkitabi, Allah tabaraka wa taala alimuongoza kwa kumpa kitabu, wal imani, na kumpa imani, wa dini Ibrahima, na dini ya Ibrahim. Walam yakun yadri dhalika qablu, na hakuwa anajua hapo zamani, na alikuwa hakuwa analijua hilo hapo zamani au kabla ya hapo, wa hajui mambo hayo. Qala ta'ala fi surati Shura, amesema Allah aliyekuwa ametukuka katika surati Shura, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, na kama hivyo tumekuletea wahi wewe, tumeleta wahi kwako roho, au tumeleta kwako roho katika jambo letu, au min amrina, hali ya kuwa ni amri yetu, kwa hala kaunihi min amrina, tuko ndio sawa. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, na kama hivyo tumekuletea wahi kwako au tumekuletea wewe roho, yani Qur'an, hali ya kuwa ni amri kutoka kwetu. Ma kunta tadri mal kitab, hukuwa unajua wewe ni nini kitabu, yani Qur'an ulikuwa hujui, wala al-iman, wala hujui ni nini iman. Walakin ja'alnahu nura, lakin tumejalia Qur'ani ni nuru. Nahdi bihi man nasha'u min ibadina, tunamuongoza kwa nuru hiyo tunayemtaka katika waja wetu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na hakika wewe unaongoza, kwa maana unabainisha kwenye njia iliyonyoka. Ndio hitimisho la aya ilivyokuja hivyo, wa innaka tahdi ila siratin mustaqim. Siratuhu fi qaumihi qabla al-bi'tha, siratuhu fi qaumihi qabla al-bi'tha, sira yake Mtume sallallahu alaihi wasallam wa jamaa zake kabla ya kupewa utume. Kana alayhi salatu wassalamu ahsana qaumihi khuluqa, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mzuri zaidi kwa jamaa zake kwa tabia. Alikuwa mzuri zaidi kwa jamaa zake kwa tabia, tabia yake ilikuwa ni njema kabisa. Waastaqahum haditha, na mkweli wao kwa mazungumzo, hasemi uongo sallallahu alaihi wasallam. Wa a'dhamahum amanatan, na ni mkubwa wao kwa uaminifu, alikuwa ni mwaminifu. Wa ab'adahum 'anil fuhshi wal akhlaqi allati tudannisu rijala, wa ab'adahum 'anil fuhshi, na ni mwenye kukaa mbali zaidi na mambo machafu, wal akhlaqi, na tabia chafu, yani anil fuhshi wal akhlaq, yani kusudia wal akhlaq allati, na tabia ambazo tudannisu rijala, zinawachafua watu. Yeye alikuwa akijiweka mbali. Hatta kana afdala qaumihi muru'atan, mpaka akawa sallallahu alaihi wasallam ni mbora zaidi kwa jamaa zake au katika jamaa zake kwa murua, kwa hishma. Ni mtu ana hishma na ni mtu hana matatizo, akhlaq zake ni nzuri. Wa akramahum mukhalatatan, na ni mtukufu wao kwa kuchanganyikana, yani akichanganyikana na watu kuchanganyikana kwa tabia ambazo ni za utukufu. Wa khairahum jiwara, na mbora wao kwa kusuhubiana, kwa ujirani. Wa a'dhamahum hilma, na ni mkubwa wao kwa upole, alikuwa ni mpole sana. Wa asdaqahum haditha, na mkweli wao mazungumzo. Wa a'dhamahum amana, anarudia tena yale yale, na mkubwa wao kwa amana. Fasammauhu al-amina, wakamuita al-amin, mwaminifu. Lima jamaa Allahu fihi min al-umuri as-salihati al-hamida, kwa vile alivyokusanya Allah ndani yake kwake yeye katika mambo mema yenye kusifiwa. Allah alimkusanyia mambo mema, min al-umuri as-salihah, katika mambo mema alhamida, yenye kuhimidiwa, yenye kusifiwa. Walfi'ali sadida, na vitendo vya sawasawa, min alhilmi was-sabri, ambavyo ni upole na subra, washukri waladli, na shukurani na uadilifu, watawadhu, na kunyenyekea, waliffa, na kujichunga, waljudi, na ukarimu, washajaa, na ushujaa, walhayai, na haya.
Hizi ni tabia mtu akiwa nazo basi ana tabia njema kabisa. Alhilm, as-sabr, ash-shukr, al-adl, at-tawadhu, al-iffa, al-jud, al-shajaa, al-haya, yani upole, subra, shukurani, uadilifu, unyenyekevu, kujichunga, ukarimu, ushujaa, haya. Hata shahida lahu bidhalika, mpaka akamshuhudilia yeye kwa hilo, aladdu a'daihi, mkubwa mno wa maadui zake. Aladdu a'daihi, mkubwa mno wa maadui zake, ambaye ni An-Nadhr ibn al-Harith min bani Abd ad-Dari. Kwa An-Nadhr ibn al-Harith al-Abdari, An-Nadhr ibn al-Harith ambaye atokana na kabila la Bani Abd ad-Dar. Haithu yaqulu, wakati aliposema, قد كان محمد صلى الله عليه وسلم قد كان محمد فيكم غلاما حدثا, alikuwa Muhammad kwenu nyinyi ni kijana mdogo wa umri. Qad kana Muhammadun fikum, alikuwa Muhammad kwenu nyinyi ghulaman, ni kijana, hadatha, mdogo wa umri, ardakum fikum, mwenye kuridhiwa zaidi kwenu, wa asdaqakum haditha, na ni mkweli kwenu nyinyi kwa mazungumzo, wa a'dhamakum amana, na ni mkubwa zaidi kwenu nyinyi kwa uaminifu. Hatta idha raaitum fi sudghaihi shayba, mpaka mlipoona katika matafunio yake, yani katika mashavu yake kuna mvi. Wajaakum bima jaakum, na akawajieni nyinyi na kile alichowajieni. Qultum, mkasema sahirun, mchawi. La wallahi, hapana, na apa kwa Allah, ma huwa bisahirin, hakuwa yeye ni mchawi. Muhammad si mchawi. Kwa nini alizungumza maneno haya? Anawapinga jamaa zake na yeye ni katika maadui zake. Anasema qala dhalika, ameyasema hayo fi ma'rad al-ittifaqi, katika uwanja wa makutano au maafikiano, ala ma yaqulunahu, juu ya kile ambacho watakisema, lilarabi alladhina, kuwaambia Waarabu ambao yahdhuruna almawsima, wanahudhuria katika misimu, katika msimu kama wa Hija mara nyingi inakuwa hivyo, au katika magulio yao, lakini wanakusudia msimu wa haji. Hatta yakunu muttafiqina ala qawlin maqbulin yaquluna, ili wawe ni wenye kuwafikiana juu ya kauli yenye kukubalika ambao wataisema. Maana wamekaa kwenye bunge lao wanajadili, huyu sisi tumuiteje? Tumuite vipi? Yani watu watakapokuja akatuuliza, huyu jamaa yenu ni mkweli na hicho anachokisema sisi tunasema si kweli, lakini sasa je, tumuiteje? Akachanganyikiwa, labda ana kichaa huyu au mchawi au kadha, yani tumpe jina gani? Kwa hiyo wale washirikina walikuwa wamekaa wanajadili. Kuna mtu akasema tumuiteni sahir, ndio An-Nadhr ibn al-Harith anambia a, tusiseme sahir. Akasema maneno haya, akazitaja tabia zake zote nzuri. Alikuwa ni kijana mdogo wa umri, anaridhiwa zaidi kwenu nyinyi, mkweli wa maneno, mkubwa wa uaminifu, mpaka mlipoona sasa tayari kashatoka mvi au kashatoka ndevu katika mashavu yake, na akawajilia na hile aliyowajilia, ndio muita sasa hivi mchawi. La, wallahi yeye si mchawi. Kwa maana tafuteni maneno mengine ya kumuita, ya kumbandika. Allahu akbar. Walamma sa'ala Hiraqlu maliku Rumi Aba Sufyana, wakati alipomuuliza Hirakli, kumuuliza ambaye ni mfalme wa Warumi. Hirakli ni mfalme wa Warumi, adhimu Rum, kama ilivyokuja katika hadithi kule, katika hadithi nambari 7, hadithi ya 7 ile kwenye Sahihi al-Bukhari, kitabu Badi al-Wahi. Mfalme wa Warumi wakati ule alitaka kujua, Mtume swalla salam alipeleka barua, kumpelekea barua akimlingania kwenye Uislamu, na Warumi walikuwa ni manasara. Warumi ni manasara, Wakristo. Sasa alipopelekewa ile barua ikamuathiri, lakini akataka kujua watu wa Makka wanasemaje kuhusu huyu mtu.
Ndio akaagizia kama kuna msafara wasafiri wowote waliokuja pale Sham kwa ajili ya biashara basi waitwe. Katika msafara ule alikuwepo Abu Sufyan. Abu Sufyan ni mtu mmoja adui sana kwa wakati ule dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adui kweli kweli, ampendi. Pakapita mjadala mrefu pale, kuna maswali, akaletwa Abu Sufyan katika mbele ya mfalme, akawekwa mbele hapa na wenzake wakawekwa nyuma, alafu akaitwa tarjuman, mtu wa kufanya tarjama, anauliza yule bwana kwa Kirumi, anaambiwa kwa Kiarabu Abu Sufyan, naye anajibu kwa Kiarabu, na yule afanya tarjama hivyo hivyo. Na akawaambia wale waliohudhuria katika Waarabu wengine, mimi ninamuuliza huyu jamaa yenu, akisema uongo niambieni. Kwa hiyo akaulizwa maswali kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika maswali yaliyoulizwa, yule Mrumi, yule Herakli anasema hapa anasema walamma saala Hiraqlu maliku Rumi Aba Sufyan qaila, wakati alipouliza Herakli mfalme wa Warumi kumuuliza Abu Sufyani hali ya kuwa ni mwenye kusema, hal kuntum tattahimunahu bilkadhibi, je mlikuwa mnamtuhumu kwa uongo, kabla ya yakula ma qal, kabla ya kusema aliyoyasema, mlikuwa kuna tuhuma labda mnamtuhumu kwamba ni muongo kabla ya kuanza kuzungumza maneno haya kwamba yeye ni mtume. Faqala qal, akasema Abu Sufyan, la, hapana, hatujai kumtuhumu kwa uongo. Faqala Hiraql, akasema Hiraql, ma kana liyadaa alkadhiba ala an-nas wa yakdhiba ala Allah, haiwezekani kuwa anaacha uongo, kusema uongo, kuwasemea uongo watu au kuwazulia uongo watu, alafu akawa anamzulia uongo Allah. Yani siku zote hizo hajawahi kusema uongo kuwazulia watu, alafu leo aje mzulie Allah tabaraka wa taala. Hili jambo haliwezekani. Akamuuliza maswali mengi ya msingi kabisa, na yote Abu Sufyan akayajibu kama ilivyokuwa, hakuingiza jambo lolote baya, akajibu vile ilivyokuwa, kwa sababu anaogopa. Yeye alikuwa ni kafiri, lakini anaogopa kama akisema uongo huku ataambiwa muongo, naye ni kafiri. Lakini ilikuwa ni watu wanachunga suala la ukweli. Lakini leo mtu anaweza akawa yuko katika Uislamu lakini hakuna muongo kama yeye, mpaka watu pia nabaa muongo ile kama pilipili. Lile atakalolisema basi akisema maneno matatu manne, kuna moja la uongo, shadanganya tayari. Nasallallahu alaihi wasallam. Wa warada dhalika fi awwal sahihi al-Bukhari, limepokewa hilo, limekuja hilo mwanzoni mwa sahihi ya Bukhari, hadithi namba 7, hadithi Abdullah bin Abbas. وقد حفظه الله في صغره من كل أعمال الجاهلية, na amemhifadhi yeye Allah katika utoto wake na vitendo vyote vya jahiliya, mujtamani wa jahiliya, ndio aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. A'mamuhu, ikhwatuhu wa banu a'mamihi, na wengine wote katika mujtamaa wake wako katika jahiliya, naye kazaliwa katika mazingira haya, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamhifadhi na vitendo vya kijahilia, allati, vitendo ambavyo jaa shar'uhu sharifu bidhiddiha, imekuja sheria yake tukufu kinyume chake, kwa dhidi yake, yani kinyume na mambo haya. Wabughidat ilayhi al-awthan, na yakachukizwa kwake yeye masanamu, bughdhan shadida, chuki kubwa, akawa hakubaliana na mambo ya authani, mizimu ile. Hatta ma kana yahdhuru laha ihtifala, mpaka akawa haudhurii kwa ajili ya masanamu hayo mkusanyiko wowote au ida au idi yoyote, mimma yaqumu bihi ubaduha, katika yale ambayo wanayasimamia wale wenye kuabudu, kwa haudhurii pamoja nao. Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Mtume alayhi salatu wassalam kama ilivyokuja katika Dalailun Nubuwa al-Baihaqi, lamma nasha'tu bughidat ilayya al-awthan, wakati nilipokuwa yalichukizwa kwangu mimi, ilichukizwa kwangu mimi mizimu, masanamu, nilikuwa nayachukia mimi. Wabughidha ilayya ash-shi'ru, na ilichukizwa kwangu mimi shairi, sipendi mashairi. Walam ahumma bi shay'in, Mimma kanat aljahiliyatu taf'aluhu illa marratayn, na sikukusudia kufanya kitu chochote katika vile ambavyo watu wa jahilia walivyokuwa wanavifanya isipokuwa mara mbili. Yani nilikusudia kufanya baadhi ya mambo ambayo watu wa jahilia walikuwa wanayafanya, lakini mara mbili tu ilitokea. Kullu dhalika yahulu Allahu baini wa baina ma uridu min dhalika, kila moja katika hayo ananizuia, anazuia Allah baina yangu na baina lile nilokusudia katika hayo. Yani kitaka kufanya Allah ananiwekea kizuizi, nazuilika. Asema thumma ma hamamtu bisu'in ba'dahuma, kisha sikuwahi kukusudia uovu wowote baada ya hayo mawili. Hatta akramani Allahu birisalatihi, mpaka aliponikirimu mimi Allah kwa utume wake, nikapata utume. Qultu lailatan lighulamin, nilisema siku moja katika usiku mmoja kumwambia kijana ambaye kana yar'a ma'i, alikuwa anachunga pamoja na mimi. Nilimwambia kijana ambaye alikuwa tukichunga naye. Qultu lailatan, nilisema katika usiku mmoja, lighulamin, kumwambia kijana ambaye kana yar'a ma'i, alikuwa anachunga pamoja na mimi. Namwambia lau absarta li ghanami, lau ungeniangalia, basi ungeniangalilia wanyama wangu. Lau absarta li ghanami, lau ungeniangalilia wanyama wangu. Hatta adkhula Makka, ili niingie Makka. Fa usmira kama yusmiru shabab, nikakesha kama wanavyokesha vijana. Kenda nikakesha huko, kama kuna ngoma kuna kitu, na mimi nikaenda kama vijana wengine wanavyofanya. Fakharajtu lidhalika, nikatoka kwa ajili ya jambo hilo. Hatta ji'tu awwala darin min Makka, mpaka nikafika nikaja katika nyumba ya mwanzo katika nyumba za Makka. Asma'u azfan bidufufi, ninasikia sauti za madufu, watu wapiga ngoma huko. Wal mazamir, na zumari. Asma'u azfan bidufufi, nasikia sauti za dufu. Wal mazamir, na zumari. Liursi ba'dihim, kwa ajili ya harusi ya baadhi yao. Kuna harusi kunapigwa ngoma sasa, sikia zumari zalia na ngoma dufu zinapigwa. Fajalastu lidhalika, nikakaa kwa ajili ya jambo hilo. Fadaraba Allahu ala udhunayya, akaziba Allah tabaraka wa taala kwenye masikio yangu. Fanimtu, nikalala. Fama aiqadhani illa masu shams, au kuniamsha mimi isipokuwa mguso wa jua, kwa maana ule mwangaza wa jua. Sasa ikawa jua laumiza, sasa limenipiga jua na nashtuka asubuhi jua lishatoka. Walam aqdi shay'an, sikufanya jambo lolote. Mimi nilisema niende huko kwenye hizo ngoma, lakini nikapigwa na usingizi hapo, naamka jua tayari lishachomoza na nichoma. Thumma arani, kisha likanizukia mimi maratan ukhra, kwa mara nyingine, mithlu dhalika, mfano wa jambo hilo. Takwenda mahali fulani ikatokea tena jambo kama usingizi. Wa kana alayhi salatu wassalam la yakulu ma dhubiha ala nusubi, na alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam hali kile kilichochinjwa kwa ajili ya masanamu, watu wakichinja kwa ajili ya mizimu ya hali sallallahu alayhi wasallam. Wa harrama shurba al-khamri ala nafsi, na aliharamisha kunywa pombe kwenye nafsi yake. Maa shuyu'ihi fi qaumihi shuyu'an 'azima, pamoja na kuenea kwake katika jamaa, kwa jamaa zake, kuenea kukubwa katika vitu ambavyo vilikuwa vimeenea kwa Waarabu ni pombe. Pombe kweli kweli, walevi kweli kweli, lakini yeye hakuwahi kunywa pombe hata siku moja. Maa shuyu'ihi fi qaumihi shuyu'an 'azima, pamoja na kuenea kwake kwa jamaa zake kuenea kukubwa. Na ndio maana pombe ilipoharamishwa ikaharamishwa kidogo kidogo, ha? Kidogo kidogo, mara waambiwe hivi, mara waambiwe hivi, mwisho ndio ikaja. Maana ingekatwa moja kwa moja, da, ingekuwa ni tabu sana, pengine watu wengine wangeritadi kwamba hata pombe pia, sitakuwaje, mimi sikubali, asharitadi. Kwa watu wakaharamishiwa kidogo kidogo. Wadhālika kulluhu min as-sifati allati, na hizo zote ni katika sifa ambazo yuhallillahu biha anbiya'ahu, anawapamba Allah mitume wake, liyakunu Ala tamami alistidad, ili wawe katika utimilifu wa kujiandaa, litalaqi wahyihi, kwa ajili ya kupokea wahi wake, ili wawe katika hali ya ukamilifu wa kujiandaa kwa kupokea wahi, wakahifadhiwa na mambo hayo wasiyafanye. Fahum masumuna min aladnasi qabla an-nubuwati wa ba'daha, wao ni wenye kuhifadhiwa na uchafu kabla ya utume na baada yake, Allah aliwahifadhi. Amma qabla an-nubuwa, ama kabla ya nubuwa, kabla ya utume, faliyataahalu lilamri alazim, ili wajiandae na jambo kubwa, alladhi sayusnadu ilayhim, ambalo litaegemezwa kwao, jambo la utume. Wa amma ba'daha, na ama baada ya utume, faliyakunu qudwatan liumamihim, ili wapate kuwa ni kiigizo kwa umma wao, kwa ummati zao. Qudwatan liumamihim, kiigizo kwa umma wao. Alaihim min Allahi, zishuke juu yao kutoka kwa Allah, afdalu salawati wa atamu taslimat, swala zilizo bora na salamu zilizotimia. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Insha Allah tutakuja kuangalia tena ma akramahu Allah bihi qabla an-nubuwa, yale ambayo Allah amemkirimu nayo kabla ya utume. Awwalu minhatin min Allah, tunu ya kwanza kutoka kwa Allah, ma hasala min albarakat ala ali Halima,